Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu niseme machache yafuatayo. La kupewa kadi ya NCCR sisemi, kwa sababu NCCR iko kwenye damu. Ni mshiriki katika uundaji wa hiki chama tangu mwanzo. Hapo katikati kilichotokea mnakijua. Tukafikiri kwamba tukikusanya nguvu kwa pamoja tunaweza tukafikia mwisho, lakini basi zile nguvu zilionekana kuwa ulafi kwa wengine, sasa wanazitapika. Kwa hiyo lazima kutafuta pale tulipoanzia tuweze kusonga mbele. Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, vyama vyetu vya siasa vya mageuzi nchini vinaingia kwenye matatizo ya aina aina na kuvifanya visisonge mbele na kudumaa. Na mimi nadhani ni kwa sababu hatutengenezi vyama kuwa taasisi. Na mimi naamini NCCR ni taasisi ya wananchi, taasisi ya Watanzania. Kwa hivyo nawaomba kuanzia leo NCCR Mageuzi tuache kusema kwamba chama hiki ni cha Mbatia. Hiki chama sio mali ya Mbatia. Hiki chama Mbatia ni mwenyekiti wa tatu tangu kimeanzishwa. Na Mbatia ni mtu mwema, ni binadamu. Leo mnasema chama cha Mbatia anatulia. Nikiingia 30, nikisema chama cha 30 nitakikamata kweli kweli. Yaani kitakuwa changu hasa. Sasa haya ndio mambo yanayotokea upinzani huko, na waandishi wa habari wanatusaidia kupumbaza Watanzania. Chama cha Mbatia, chama cha Mbowe, chama cha Mrema, chama. Sasa nchi hii haiwezi kuingiza madarakani chama cha mtu. Chama kitakachoingia madarakani ni chama cha Watanzania. Ndio maana hamjawahi kusikia hata siku moja CCM wakasema chama cha Magufuli. Sijawahi kusikia. Wanasema Chama cha Mapinduzi, sio chama cha Magufuli. Sasa sisi tuanze leo kusema NCCR Mageuzi, chama cha Watanzania, na hiki chama kina vyombo vyake, vyombo vyake vimetajwa kwenye katiba, na hivyo vyombo ndivyo vinafanya maamuzi, sio Mbatia anafanya maamuzi. Tuna uzoefu wa maeneo mengine, vyombo vya chama vipo, lakini wachache wanakaa wanaamua, wanafanya maamuzi hapo pembeni, kwa sababu tumewajengea ile taswira ya kuonyesha kwamba ile ni property yao, ni kampuni yao, ni NGO yao. Sasa sisi tuache. NCCR Mageuzi ni chama chetu, ni chama cha Watanzania, na tunawakaribisha with confidence Watanzania wote kujiunga kwenye chama hiki. Hilo la kwanza, ndugu zangu. La pili, mwenyekiti amesema vizuri kabisa kwamba tumeitana hapa ili kukumbushana wajibu wetu ambao tunao katika kipindi hiki kifupi sana kuelekea kwenye uchaguzi. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Sasa na mimi ninarudia yale ambayo yamesemwa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi tukachaguliwa tusipochunga ndimi zetu. Nilikuwa nawaambia baadhi yetu hapo nje, kuna maeneo ambayo lazima ufanye utafiti nini cha kusema. Jimbo langu kwa mfano, ukienda na matusi hutachaguliwa. Hutachaguliwa. Ukienda na vitisho hutachaguliwa. Na mimi napigia mstari hilo la matusi, kwa sababu tulipoanzisha hivi vyama hatukuzungumza habari ya matusi. Na nikisema hivyo mnajua. Kwa mimi sishangai nikitukanwa kwenye mitandao. Like father like son. Sishangai. Huwezi kuchuma embe kwenye chungwa.
Wala huwezi kuchuma pilipili kwenye nyanya. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa lazima tujiulize, sisi tunajenga taifa la namna gani? Lazima tujiulize. Hasa nyinyi tunaposema lazima tujitofautishe na wengine, tunamaanisha utawala unatoka kwa Mungu, na Mungu hawezi kufanya kazi katika hali ya namna hiyo. Nendeni kaongeeni na Watanzania mkitumia hekima yote na busara yote bila kuwatukana. Viongozi, nchi hii ina uongozi. Ina viongozi kutoka ngazi ya kitongoji mpaka taifa. Hamwezi mkafanya siasa bila kuwaheshimu viongozi waliopo, haiwezekani. Yaani wewe uvamie kijijini kwangu tu hata bila kunisalimia mwenyekiti wa kijiji, alafu ukiletewa matatizo uende kujisifu, uende kulalamika kwamba umeonewa. Kweli haiko kwenye sheria, lakini ungwana. Yaani wewe utoke tu hapa uende kwenye wilaya fulani, usikike tu unatoa maagizo kwa wananchi ambao wako kwenye dhamana ya kiongozi fulani. Hivi inakuchukua gharama gani kumwambia DC mimi niko hapa, naitwa fulani, nafanya kazi yangu hapa? Haiko kwenye sheria, hulazimiki, lakini ungwana tu. Ungwana tu. Au kamwambia mkuu wa mkoa mimi niko hapa, nafanya kazi zangu hapa, ungwana tu. Sasa wako ambao ukifanya wanasema kwamba wewe unajipendekeza, wewe ni CCMB. Hao sio waungwana. Msisikie hayo. Viongozi lazima tushirikiane, kwa sababu hatuna nchi nyingine. Nchi ni hii hii tu, hakuna nyingine. Hata kama hao ambao mnaenda kuwasalimia mnafikiri wametokana na chama fulani, lakini wana dhamana na wao sio wanaopiga kura. Hata kama wana watu wao kwenye eneo hilo, lakini wewe si una mdomo wa kuwafundisha hao watu kwamba ni nini tofauti yako na wao? Kwa hiyo tuheshimiane kuanzia kwenye chama chetu na kwa viongozi wengine wote waliopo. Na sio viongozi wa serikali tu, kuna viongozi wa dini wa aina mbalimbali, kuna mashehe, kuna maparoko, kuna wachungaji, kuna maaskofu. La tatu nadhani ni la mwisho hili, ni kwamba sisi tulipoanza mageuzi tulisema tutashindana bila kupigana, na kwamba upinzani si uadui. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Serikali inahimiza watu washiriki kwenye uchaguzi. Kazi yetu sisi vyama ni kuwapa confidence Watanzania ili wakapige kura, ili wajitokeze, kuwapa confidence. Ndio kazi ya vyama vya siasa, kwa sababu kama wewe utagombea ubunge alafu hakuna wapiga kura, nani atakuchagua? Kama wewe utagombea udiwani alafu hakuna wapiga kura, atakuchagua nani? Nasema haya kwa sababu naanza kusikia baadhi ya viongozi wanawatisha wapiga kura. Tuseme kuna maeneo ukisema kwamba tutashinda tu, liwalo na liwe, ije mvua lije jua, tutashinda tu, liwalo na liwe. Hatuogopi polisi, hatuogopi migambo, hatuogopi jeshi, liwalo na liwe. Watanzania kwa upole wao wataogopa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo viongozi ambao wameanza kauli hizo, ninawasihi waache taifa litekeleze wajibu wake, litekeleze utaratibu wake wa kikatiba wa kuchagua viongozi. Sasa kama wewe umeshaanza kuwa na hofu, unasema liwalo na liwe, tutahamasisha nguvu ya umma, tutahamasisha. Sasa kama wewe umeshakuwa na hofu, Kaa pembeni ili ambao wako tayari kuwahamasisha Watanzania wajitokeze kupiga kura, watoke wafanye kazi hiyo kwa amani. Na mimi nasema kauli kama hizi zinaweza zikasababisha huyo tunayeshindana naye akaamua kutunisha misuli yake. Sasa akiamua kutunisha misuli yake, tunaanza kulalamika, oh tunaonewa, oh tunapigwa, oh tunafanya. Kumbe sisi ndio tumempa sababu. Kwa hiyo nyinyi viongozi na kupitia hawa viongozi wengine wote, tusiwafanye wenye misuli wakatumia misuli yao dhidi yetu, matokeo yake tukapata shida. Kama alivyosema mwenyekiti, nataka niwaambie, wakati tukiwa na wakoloni, wakati wakoloni wakitawala nchi zetu hizi, wakati wakina Nyerere, wakina Mandela, ilikuwa ukiwekwa ndani watu wanaona, wanaelewa umewekwa ndani ili kupambana na wakoloni, kukomboa nchi. Sasa hivi unawekwa ndani kukomboa nini? Ukiwekwa ndani sasa hivi kwa wenye akili ni mhalifu tu wewe. Yaani wewe ufanye jambo la hovyo kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama cha upinzani, alafu uwekwe ndani, alafu wengine eti oh huyu ni mkombozi. Unakomboa nini? Taifa liko huru hivi. Unakomboa nini? Kwa hiyo tuache kutengeneza matukio ya uhalifu huku tukiwadanganya Watanzania kwamba tunawakomboa. Tunawakomboa nini? Nchi alikomboa Nyerere na wenzake. Baada ya kusema hayo mwenyekiti, sitaki niendelee. Asanteni sana. Tufanye siasa zenye utu, na ndio kusudio la msingi kabisa la NCCR. Na nataka niwaambie, hakuna chama chochote katika nchi hii, hakipo katu asilani, kitakachoinyang'anya NCCR historia yake ya uasisi wa mageuzi. Hakipo. Hata kama vimeibuka vyama vikawa na watu wengi kiasi gani wanaounga mkono, hakipo chama ambacho kitainyang'anya NCCR historia yake ya uasisi wa mageuzi. Hakipo. Na vyama vitakuja, vitaondoka, bado tupo. Na msiseme kwamba hatuna mvuto. Hatuna mvuto, mnataka kutuoa. Sasa kama tulitetereka hapo katikati hapo, tulitetereka tukapata shida, si tumejielewa eti masirori. Leo jimbo lako sinalijua kila kijiji. Paka Marasi Bora kule Buturi kule Koaki sijui Obwere, sinajua, nilikuja wakati nikiwa mdogo, sio kama hivi. Wapi Tanzania tusipojua? Alafu sasa wanaibuka watu ambao wamezaliwa juzi na watoto wetu au wajukuu wetu, wasema hatuna mvuto. Hatuna mvuto, mimi mzee mnataka kunioa? Mwenyekiti, nashukuru. Iko tutapata nafasi ya kuzunguka huko tuseme na Watanzania, lakini nawaomba NCCR Mageuzi kokote mliko, vyama vyovyote, Mheshimiwa Mbatia alishaomba radhi kama kuna chochote kilitokea.
Ambao mmefika leo hii mahali hapa, mnajua lengo na madhumuni kwamba sisi ni wakina nani, ni watiania wa ubunge, si ndio? Ndugu mwenyekiti, mimi pia ni mtiania na napenda nilianze hilo mwanzoni kabisa. Mimi ni mtiania wa jimbo la Bunda Vijijini. Ninasimama kwa tiketi ya jimbo kwa chama cha NCCR Mageuzi. Nilikuwa mwanachama wa Chadema kuanzia 2000 na namshukuru Mungu kuanzia 2013 nilikuwa mwenyekiti wa Chadema ni Msingi kanda ya Serengeti. Kanda ya Serengeti ambayo inajumuisha mikoa mitatu, mkoa wa Mara ambao mimi natoka, na mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Nilifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, na kama mnakumbuka 2014 tuliongoza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kanda yetu ya Serengeti.
Na pia katika uchaguzi mkuu nilikuwa timu namba 1 kuhakikisha ninamnadi mgombea. Unakwenda sehemu, yani ukiongea kwamba tunakuja kumnadi mtu fulani, watu wanakushangaa. Lakini tuliweza kumsimamisha mgombea wetu na akaweza kushinda kwa kishindo katika jimbo la Bunda mjini.
Asante kwa kuangalia.